Jopo kazi la Rais kuhusu wahudumu wa afya hapa nchini sasa limeitaka bunge kujumuisha baadhi ya sheria zinazoathiri utekelezaji wa mpango wa afya bora kwa wote. Jopo kazi hilo likiongozwa na mwenyekiti Profesa Khama Rogo likijadiliana na kamati ya afya ya bunge la kitaifa kuhusu changamoto zinazokabili sekta ya afya na hatua mahususi za kukabili changamoto hizo. Pia liliangazia ukosefu wa habari kamili kuhusu huduma za afya humu nchini.
Martin Owino, also known as
Mkutano kati ya jopo kazi la rais kuhusu wahudumu wa afya na kamati ya bunge la kitaifa kuhusu afya ulitambua machafuko ya mara kwa mara, sheria kinzani na data zenye dosari kuwa changamoto kuu zinazoathiri utekelezaji wa mpango wa afya ya umma.
KEMSA right now is looking for 5 billion for them to restart because of what they bought and is expiring in the stores there. We've met KEMRI. KEMRI has a budget of 10 billion a year. We only give them 2.7. The other 7 billion is donor money. So they are not doing our research. They're doing somebody else's research.
Mwenyekiti wa jopo kazi hilo Profesa Khama Rogo alitoa wito kwa wabunge kujumuisha baadhi ya sheria ili kuelekeza sekta ya afya.
So whenever you have a bill coming up to address a certain issue, we would just like you to coordinate with the Ministry of Health and other stakeholders in this sector so that we are not replicating what another act is providing for.
Jopo kazi hilo pia lilitoa wito kwa wabunge kuangazia ushirikiano wa kikazi kati ya makatibu wawili kwenye wizara ya afya. Jopo kazi hilo lililochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali na Rais William Ruto mwezi Julai mwaka jana kutoa mwongozo wa kimkakati lilibaini kwamba taifa hili halina takwimu kuhusu idadi kamili ya wahudumu wa afya nchini.
Health data, national health data that is housed by foreigners. It is housed in servers, it is housed in the cloud or wherever else by people who are not Kenyan. They are donors. So how do we address this issue of data? How do we address the fact that we have such disjointed data across the country? We do not understand how many health workers we have, how many are being produced, and no one single source can give us substantive information about our health data.
Suala la ukosefu wa habari kamili kuhusu watoaji wa huduma za afya linajiri wakati taifa limekuwa likishuhudia idadi kubwa ya migomo ya wahudumu wa afya. Jopo kazi hilo hata hivyo limeshikilia kwamba baadhi ya matakwa kwenye mikataba ya makubaliano hayaeleweki na hivyo hayawezi kutimizwa. Gichuki Wachira, Darubini.